Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Sarah Msafiri ametoa siku 14 kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya kiuhalifu kujisalimisha katika vyombo vya usalama kuanzia leo. DC Msafiri ameyasema hayo leo baada ya kijana wa Kitanzania Salum Aweso ambaye alikuwa akishiriki katika matukio mbalimbali ya kiuhalifu kujisalimisha ofisini kwa mkuu huyo.
Hili la kujisalimisha ni endelevu na linaenda sambamba na operation ambazo tumepanga kuzifanya usiku na mchana kwa njia yoyote ile kuwakamata, kwa sababu tayari tuna mtandao wao. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kuanzia sasa wajisalimishe wenyewe. Tungependa ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya leo, kila kijana ambaye anajua anashughulika na masuala ya kihalifu ajisalimishe. Na wapo vijana wengine wanafanya kazi za bodaboda, wengine ni masaidia fundi, lakini mbali na kazi hiyo anafanya shughuli za uhalifu. Wote tunayo majina yao. Na niseme leo nimeamua kuwaita kwa sababu tumepata fursa ya kijana wetu ambaye anaitwa Salum Aweso Salim. Alikuwa anashiriki kwenye matukio haya ya wizi na matukio mengine ya kihalifu, lakini kutokana na shughuli hizo na kutokana na familia yake akakaa akajitafakari na ushauri mzuri wa familia, lakini kutokana na hali ya operation zinazoendelea ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni, akaona kwamba ajisalimishe kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wakafika kwa OCD na tulitarajia kuwapata vijana wawili, ambaye mmoja ni huyu Salum Aweso Salum, yeye ana miaka 23 na ni mwananchi anayeishi kata ya Mji Mwema ambayo iko wilaya ya Kigamboni, na kijana mwingine anaitwa Salim Changa Chanaga au anaitwa AKA Fidel Castro. Yeye huyu tulitegemea kuwa naye leo, lakini kwa bahati mbaya kutokana na changamoto ya mawasiliano, yeye hana simu, baba yake ndio mwenye simu na amesafiri. Kwa hiyo kipindi hichi cha weekend tulikuwa tunamtafuta tumeshindwa kumpata, lakini mzazi wake tumempata. Kwa bahati mbaya amesafiri, lakini na yeye ameamua kujisalimisha. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu waandishi wa habari, nimewaita kwa tukio hili kwa sababu kwenye operation zetu zote tunataka vijana wajielekeze kwenye shughuli za kiuchumi za kuzalisha, wajiunge kwenye vikundi vya ujasiriamali, wafanye kazi halali wanazojipatia kipato. Na niseme kwa wananchi wa Kigamboni wana fursa zaidi, hasa vijana. Tumetenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, mamalishe, babalishe, mafundi gereji, biashara ndogo ndogo za saluni na biashara zingine za M-Pesa. Kwa hiyo tunahitaji vijana hawa wajiunge na vikundi vya ujasiriamali na wafanye shughuli halali zinazowaongezea kipato. Na niseme kwamba sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tuko hapa kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Lakini kipaumbele cha kwanza tutalinda raia wema. Hatutafumbia macho matukio yote ya kihalifu, hatutafumbia macho matukio yoyote yale ambayo yanahatarisha usalama ya raia wema. Kwa hiyo niwaombe na vijana wengine ambao wanafanya matukio haya ya uhalifu, wizi, uporaji, ubakaji na matukio mengine yote ya uhalifu, waige mfano huu wa Salum Aweso Salum. Ni kijana na miaka 23, baada ya kuona kwamba mikono ya dola haikimbiliki, ameamua mwenyewe kujisalimisha. Na niseme wilaya ya Kigamboni tumeendelea kufanya operation hizi na tumeendelea kuwatafuta wezi na vibaka popote walipo. Tumeshaenda kuwachukua wezi Mtwara, tumeshaenda kuwachukua wezi Mbeya, tumeshaenda kuwachukua wezi na maeneo mbalimbali ya nchi hii. Kwa hiyo niseme kwamba vijana wanaojishughulisha na masuala ya wizi na ubakaji waache mara moja.
Kwa sababu hatutafumbia mtu yeyote yule ambaye atafanya matukio haya ya kihalifu. Wajiunge na shughuli za ujasiriamali, lakini wajisalimishe. Wajisalimishe wawe raia wema, ili tuwatambulishe rasmi kwenye jamii zao zinazowazunguka, kuanzia familia zao na jamii inayowazunguka. Kwa hiyo nimesema kwamba nisisitize kwamba operation hizi za kuwatambua vibaka na wezi na wenye matukio ya kihalifu ndani ya wilaya ya Kigamboni ni endelevu, na tutaacha kufanya shughuli zozote zile. Tutaacha hata kujenga madarasa, tutapeleka fedha kwenye operation hizi. Kwa hiyo hatuna msalie mtume kwenye operation hizi. Tutahakikisha tunawakamata wezi popote walipo na wahalifu popote walipo, na tunawafahamu vibaka na wezi wote wa wilaya ya Kigamboni. Tuna makundi makubwa matatu ya wezi na vibaka ndani ya wilaya ya Kigamboni. Tuna wezi ambao wako ndani ya wilaya ya Kigamboni, na tuna wezi ambao wanashirikiana na wezi wenzao kutoka nje ya wilaya ya Kigamboni. Wengine wako Tegeta, wengine wako Mbagala, wengine wako Goba na maeneo mengine ya Dar es Salaam. Na tuna wezi ambao waua wanakuja wao wenyewe na kupitia mafundi ambao wanafanya kazi za finishing kwenye nyumba wanazojenga wananchi wa Kigamboni. Kwa hiyo tuna orodha nzima ya hawa wezi. Tunachohitaji wajisalimishe, kwa sababu tumeimarisha operation zetu na tutaziongezea nguvu na tutawakamata popote walipo. Kwa hiyo ni waombe wazazi, vibaka hawa na wezi hawa wengi ni vijana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 35, 36. Kwa hiyo ni watoto na ni vijana ambao wazazi wanawafahamu, kama alivyo Salum leo na mwenzake Salim ambaye hivi karibuni naye atakuja kujisalimisha. Ni vijana wetu wadogo.
Nimekuja hapa kwa nia ya kujisalimisha kwa uhalifu niliokuwa nafanya. Kwa umri wangu nimeona bado mdogo, afu nahitaji kufanya maisha mengi nipate kujielewa. Nimeona kwa uhalifu niliokuwa nafanya kuna watu kibao ambao walikuwa marafiki zangu, kwa sasa hawapo. Wengine wapo jela, wengine wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba uhalifu haufai afu hauna faida yoyote, bali kujitia hasara na kutia hasara familia yangu. Nimeweza kutuliza akili yangu na kujisalimisha kwamba kwa kuona kwa uhalifu haufai, nahitaji kuwa raia mwema kama raia wengine, na nishughulike na kazi, nipate hela kihalali, nipate kukaa sehemu kwa usalama zaidi. Na nia ya kuwaita nyie hapa ili habari hii iweze kutambaa kwa kila mtu alioniona mimi mbaya, nilomfanyia ubaya, aweze kunisamehe na nisamehe kwa kila binadamu wote alokuwa Kigamboni hii na popote sehemu nyingine.